Tuzungumzie ushairi wa pili, tusome kwa pamoja, turudi darasani tusome kwa pamoja. Utasoma ukienda huko, ukifanya mambo ya nini? Ya utangazaji habari, si ndio? Wengi hapa najua unataka kuwa mwanasiasa, eh? Pia unaingia kule kabisa. Mahali unataka hata kuna wengine wanagusa hisia wakati nitakuelezea wakati ambapo unazungumzia mambo haya ya uuzaji, sales. Hapo ndo unagonga kabisa. Unauzia mtu kitu. Hata nitakwambia vile anakuzia tu unakubali. Tuendelee. Shairi. Soma. Haya, tuanze pamoja. Soma shairi lifuatalo.
Soma shairi lifuatalo kisha ujibu maswali yanayofuata. Mwanangu sikubali. Mwanangu, wenye dhambi vishawishi, vikejeli. Mwanangu, katu wasikushawishi, vilikuli. Mwanangu, wauishi nawe uishi kama mwali. Mwanangu sikubali. Mwanangu, sherati sikuperembe, kakubali. Mwanangu, usiwache wakubebe kwa sali. Mwanangu, mithili ya mapembe ya fahali. Mwanangu sikubali. Mwanangu, wajeuri siwe nao, si shughuli. Mwanangu, usifuate njia zao, pita mbali. Mwanangu, ujeuri sera yao, mazohali. Mwanangu sikubali. Mwanangu, waongo usiwasifu, ulihali. Mwanangu, uongo ubatilifu, si amali. Mwanangu, ndimi zao hazikufu, si mazimu. Mwanangu sikubali. Mwanangu, wafisadi siwe nao, kemikali. Mwanangu, tamaa ndo utu wao, si Injili. Mwanangu, waepe kila uchao, kiakili. Mwanangu sikubali. Mwanangu, wote walio wabaya, wanadhili. Mwanangu, usije ukawapea ikibali. Mwanangu, katika ino dunia, kaa mbali. Mwanangu sikubali.
Haya, vizuri. Taja nafsi neni katika shairi hili. Kwanza, nafsi neni ni nani anazungumza, si ndio? Nafsi nenewa, nani anafanya nini? Anaambiwa. Kwa hivyo nafsi neni ni nani? Ni mzazi. Umetoa ubeti upi? Ama kwa sababu amemwita mwanangu? Haya, vizuri. Tunaendelea vizuri. Swali la pili. Fafanua ushauri unaotolewa katika shairi hili. Anashauriwa nini? Kwanza anashauriwa, angalia kama umeandika. Kuna ushauri dhidi ya watu hasa vijana kukubali vishawishi vya watu wabaya kama wenye dhambi, si ndio? Kwa hivyo unaambiwa usikubali ushauri wa watu wabaya kama wenye dhambi. Unaambiwa usikubali ushauri wa washerati, si ndio? Wajeuri, waongo, wafisadi ambao hawatakii wengine mazuri bali ni kuwapongeza. Pia anashauri kuwa watu hawa wanatakiwa kuepukwa na kukaa mbali nao hapa duniani. Kwa hivyo turudi tena tuangalie ubeti wa kwanza. Mwanangu, wenye dhambi, vishawishi, vikenjeli. Si unaambiwa uepuke wenye dhambi? Pia unaambiwa, nimekwambia ni wengine ni washerati, si ndio? Washerati, aha, wengine ni kina nani nimekwambia? Wajeuri, si ndio? Washerati ni, si unaona ubeti wa pili mshoro wa kwanza? Na si umeona wajeuri ubeti wa tatu mshoro wa kwanza. Kisha alafu unaambiwa nani? Waongo, si unawaona? Haya, wafisadi unawaona? Na pia wote walio nini? Wabaya. Si unaona ukienda kuangalia katika kila ubeti unapaswa kuangalia hivyo. Na hata wakati mwingine ukiona alama zikiwa nne unaangalia kila ubeti unaandika yake peke yake. Si ni sawa? Haya, twende swali la pili. Fafanua ushauri asamani. Tatu, onyesha aina tatu za uhuru wa mshairi zilizotumika katika shairi hili. Umeona nini? Kuna inkisari, si ndio?
Neno gani? Sikubali inapaswa kuwa nini? Usikubali. Ni ubeti wa ngapi? Ni ubeti wa pili. Ni kibwagizo. Mwanangu sikubali, usikubali. Haya, nitakupa mfano mwingine. Ndoo. Ndoo inapaswa kuwa nini? Ndio. Ndio. Haya, pia kuna dunia. Ni ubeti wa ngapi dunia? Dunia ni ubeti wa mwisho, mshororo wa tatu. Mwanangu katika hino dunia kaa mbali. Dunia inapaswa kuwa dunia. Kwa hivyo ya imeongezwa katikati, haijaongezwa kule mwishoni, kwa sababu a siko mwisho. Ndio maana anasema ni tabdila. Tabdila unageuza muundo wa neno, si ndio? Ni tabdila. Mazida pale utakuwa na, unaona ukawapea, si unaona ukawapea, siko hapo, inapaswa kuwa nini? Ukawapa, si ndio? Kwa hivyo hiyo ndio inakuwa mazida, si imerefushwa huko mwishoni? Mazida ni hiyo. Hii ni tabdila, dunia imegeuzwa muundo. Hata kuwa anapaswa kuweka ukawapea, anapaswa kuwa aliweka ukawapaya hivyo, si ndio? Ndio itoshe vizuri. Lahaja, kuna lahaja hapo ameandika hino, inapaswa kuwa hiyo. Hiyo. Nitakuletea mifano zaidi ya tabdila na mazida ndio uone ile tofauti. Haya, pia tamathali zote mbili zilizotumika na uelezo umuhimu wake. Kwa hivyo tamathali zipi zimetumika pale? Kwanza mshairi ametumia tamathali, si tulisema ni zile za lugha. Kuna tashbihi. Tashbihi iko wapi? So isome.
Hauishi nawe uishi kama mwali.
Vizuri. Kuishi maisha kama mwali. Na tabia wanesherati kupenda kutafuta habari za mtu mwingine inafananishwa na pembe za fahali. Kwa hivyo tashbihi imetumikwa pale kufananisha, si ndio? Kufananisha. Aya pili kuna sitiari. Sitiari ni kule kufananisha moja kwa moja bila kutumia viunganishi kama tashbihi. Wajeuri siwe nao shubiri ni ubeti wa ngapi? Ni watatu, si ndio? Ni ubeti wa tatu mshororo wa kwanza. Mwanangu, wajeuri siwe nao ni shubiri. Si wamelinganishwa moja kwa moja? Wajeuri ni shubiri. Pia kuna takriri. Takriri gani? Mwanangu, si ndio? Neno mwanangu limerudiwa kutoka mwanzo hadi mwisho, limerudiwa rudiwa kusisitiza. Swali la nne.
Mwalimu, unaweza sema kuwa kemikali
Asisiki eti?
ni utohozi.
Aha. Nini hiyo?
Kemikali.
Si ni utohozi kemikali. Wakati ulikuwa unazungumzia soma huo ubeti kwanza, tusome ubeti, soma ubeti kwanza.
Ubeti wa nne.
Ubeti wa nne, soma wote.
Mwanangu, wafisadi siwe nao, kemikali. Mwanangu, tamaa ndo
Vizuri. Ni vizuri, unaweza kusema hivyo. Si ndio? Si ni utohozi? Chemical, vizuri. Aha.
Utohozi inafaa kuwa kwa uhuru wa mshairi.
Si ndio kwa uhuru wa mshairi, si hapa. Utohozi unapaswa kuwa uhuru wa mshairi. Si ndio? Nilikuwa nafikiria kuna mwingine na nyingine tofauti.
Nilikuwa nimeuliza kuhusu hiyo uhuru.
Aha. Uhuru wa mshairi.
Hiyo utozi inafaa kuwa kwa uhuru.
Si ndio tunasema inapaswa kuwa kwa uhuru wa mshairi. Ndio maana nikakubaliana naye. Tumesema iko kwa uhuru. Ah, sawa. Si ndio tumesema ni sawa, inapaswa kuwa kwa uhuru wa mshairi. Sasa tutamweleza yani ndio tumekubaliana. Iko na inapaswa kuwa wapi? Uko juu. Si ni sawa? Haya. Aha.
Matabaini.
Tabaini iko wapi?
Ubeti wa
Hebu some.
nne. Mwanangu, wangu usiwasifu kemikali. Mwanangu, Ubatilifu si amali. Mwanangu, dini zao zikupe, si nadhiri.
Wakati inatumika inapaswa kuwa inaandamana. Si kitu fulani, si kitu fulani, si hivyo ndio hiyo iko pale, si ndio? Si katika yani kila mshororo tofauti. Lakini umetukumbusha tu. Si ni sawa? Haya, twende ubeti wa 4. Samahani, swali la 4. Andika ubeti wa 5 kwa lugha ya nathari. Tusomee ule ubeti wa 4. Ni ubeti wa 5. Wa 5. Mwanangu, wafisadi siwe nao kemikali. Mwanangu, tamaa ndo utu wao, si Injili. Mwanangu, wahepe kila uchao kiakili. Mwanangu, usikubali. Kwa hivyo unaambiwa mwanangu usiandamane na nani? Na wafisadi, si ndio? Ambao ni nini? Ni kemikali, wanaongozwa na tamaa wala si kutenda mema. Usikubali kuwafikiria hata siku moja. Mwanangu, usiandamane na wafisadi ambao ni kemikali, wanaongozwa na tamaa wala si kutenda mema. Kitone, usikubali kuwafikiria hata siku moja. Na nilikwambia wakati unaelezea kwa maneno yako, usiweke koma mahali. Si nilikwambia hivyo? Unaweka tu kitone mwishoni. Ukiweka koma uja. Hata ukiandika jinsi muundo vile ushairi unakaa hivi, hapana. Andika kwa sentensi, hata kama unaandika sentensi ile kama zinafuatana hivi kwa lugha ya nathari. Vile wewe unaandika insha, si ni nathari? Hivyo ndio upate alama zote 4. Ukiandika hivi kama sentensi, kwa sababu hapa kuna ubeti mzima uandike 4 hivi, utapewa kanseli itakupatia. Inasema kuwa tayari hata una muundo wa nini? Wa shairi. Aya, Cynthia, umekasirika ama kumeendaje? Naona tu unanipeza. Tuendelee. Swali la 5. Eleza maana za maneno haya kama ilivyotumika katika shairi. Kama awali, si ndio? Kama mwali, tusomee sehemu hiyo, ubeti huo kama mwali. Ni ubeti wa? Haya, mwanangu. Kwa hivyo huyo ni nani? Huyo ni mgonjwa aliyetiwa ndani akisubiri kutibiwa. Ama unasema ni mgonjwa, hiyo ungeng'amua haraka haraka, si ndio? Kwa hivyo ni mgonjwa, ni mfano wa mgonjwa aliyetiwa ndani akisubiri kutibiwa, mgonjwa anayesubiri kutibiwa. Sali, kila mtu anajua ni ibada. Au unaweza kusema kulingana na, angalia ubeti huo, ubeti wa pili. Mwanangu usiwache wakubebe kwa sali. Mwanangu mithilio mapembo. Kwa sali ni ibada au kwa vitendo. Yote zote zinakuja pale vizuri. Pia shubili ni ubeti wa 3. Mwanangu wajeuri siwe nao ni shubili. Kwa hivyo ni hiyo ni rahisi, ni nini? Ni wachungu, si ndio? Wachungu, si shubili inakuwa chungu. Wachungu. Sehemu ya da, ukawapea ni ubeti wa mwisho. Mwanangu wote walio wabaya wanathili. Mwanangu usije ukawapea ikibali. Tumesema ukawapea ina maana gani? Ukawapa, si ndio? Kwa hivyo kuwapa ni ukawaruhusu, ukawapa, sawa. Alafu mwisho ukaulizwa eleza muundo wa shairi. Si ulielezwa muundo? Kwa hivyo kwanza unaona nini? Ukiangalia shairi lina beti ngapi? 6, nakupa hoja moja. Haya, kila ubeti una mishororo mingapi? 4. Kwa hivyo inaitwa nini? Tabia, si ndio? Alafu kila ubeti una nini? Kibwagizo au nini? Kiitikio, si ndio?
Nini kingine? Unasema kibwagizo kimefupishwa, si ndio? Katika shairi nzima pia unapewa kama unazungumzia kimefupishwa. Haya, tuzungumzie vipande. Vipande ni ngapi? Shairi katika mshororo wa kwanza, wa pili na wa tatu, katika kila mshororo una vipande vitatu, lakini kibwagizo kina kipande kimoja. Lazima uandike hivyo, ndio maana nikachagua ushairi huu. Kwa hivyo kipande cha kwanza kina vipande mshororo wa kwanza, wa pili na wa tatu, katika kila ubeti una vipande vitatu, lakini kibwagizo katika kila ubeti kina kipande kimoja. Kipande cha kwanza kinaitwa nini? Ukwapi. Cha pili na cha nne, cha tatu mwandamizi. Vizuri, nataka tu kukukumbusha. Haya, tuzungumzie vina. Vina vya mwisho vinafanana ni nini? Ni li. Si ni vinafanana? Vina vya mwisho vyote vinafanana ni li. Vina vya kati vya kipande cha kwanza vinafanana pia ni nguu, si ni nguu? Lakini vina vya kipande cha pili vinatofautiana kutoka ubeti mmoja hadi mwingine, si ndio? Kwa hivyo kipande cha kwanza na kipande cha mwisho vina vinafanana, si ndio? Katika ubeti wote, kwa sababu kina cha kipande cha kwanza ni nguu na vina vya kipande cha mwisho ni li, si ni li? Lakini vya kati vinatofautiana kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Tuzungumzie mizani. Mizani ni ngapi? Mizani katika mishororo ya kwanza mitatu katika kila ubeti ni 15. Hebu hesabu. Ni 15, si ndio? Na kibwagizo 7, si ndio? Kwa hivyo unasema mishororo ya tatu katika kila ubeti ina mizani 15. Unaandika tu nambari 15. Alafu kisha unasema kibwagizo nacho ni kina ngapi? 7. Hivyo tu. Na unapata. Si tuko pamoja?